Katika mwezi huu ambao tumeumaliza ulikuwa mwezi wa kuwa imara, au ulikuwa unasema tusiogope. Hakika kumbe neno linapokuja huwa linakuwa na kusudi lake. Kwa ni mwezi ambao nimepitia katika changamoto mbalimbali, hasa familia yangu wote walikuwa wagonjwa, lakini katika yote Mungu ametusaidia. Kuanzia mama na watoto kwa pamoja wote walikuwa wameugua. Akitoka huyu anafuata huyu, lakini Mungu ni mwema, aliweza kutushindia katika magonjwa hayo, tumeweza kuvuka. Lakini pia namshukuru Mungu aliniokoa katikati ya mauti. Maana kwa neno lake amesema kwamba njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Hakika Mungu nimemuona. Aliniokoa kwenye ajali, ilikuwa ni ajali mbaya sana. Kwa sababu ilikuwa Jumapili mida ya jioni. Nilikuwa natokea upande huo, hii barabara kutokea Manzese kuja huku Shunu. Nilikuwa nimepanda bodaboda. Wakati nimepanda bodaboda kulikuwa na gari inashuka. Nilipofika maeneo ya pale sheli ya Karagwe sheli, yule bodaboda alikuwa spidi kubwa sana. Hafu na wagari naye alikuwa spidi, akaja kwa ghafla akawa anakatiza kuelekea ile sheli ya Karagwe sheli. Kwa kikweli nilimshangaa Mungu. Tulikuja kwa kugongana na ile gari. Wakati tumegongana ile gari ilikuwa inakata kona, sisi tukapinduka, tukabilinguka. Lakini namshukuru Mungu niweza kuokoka nikatoka salama. Sikuvunjika mguu, sikujubuka sehemu yoyote, lakini yule alikuwa amenibeba yeye alivunjika mguu na alichubuka usoni. Kwa namshangaa Mungu kwa jinsi alivyoniponya. Sikuweza kuvunjika, kwa nimetoka salama katika ajali hiyo. Kwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuniokoa.
Amina. Boda boda jamani, nilishawaambia Mungu amemuokoa. Ni mtumishi huyo. Mtumishi. Sasa Mungu lazima anawaokoa watumishi wake wasivunjike miguu, au sio? Ndio maana tunawaambia mwe mnajitoa, tumike. Kuna vitu mingi vingine Mungu anaviepusha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi nina amani. Kwenu nyinyi vipi? Amina, nawapenda sana. Mimi nitoe ushuhuda wangu. Mungu amenionekania siku ya jana kwa kiwango kikubwa sana. Yaani naomba nawe nikuambukize hiyo furaha nilionayo. Ufurahie. Amina. Jana ilikuwa siku ya Jumamosi, nilitoka majira ya saa 8 nikaenda mjini, nilikuwa na shida dukani. Kwa hiyo nilipofika kule mjini nikafanya shida yangu iliyokuwa imenipeleka, baadaye nikarudi nyumbani. Lakini pindi narudi nyumbani nilikuwa nimekodi bajaji. Basi tukafika pale tukatelemka, tukashusha na mizigo yetu. Baadhi ya mizigo ilikuwa imetangulia na bajaji nyingine. Sasa ile nashuka pale nikaita bodaboda. Nilivyoita bodaboda akaja boda mwingine, sio yule ambaye nilikuwa namuita. Yaani ambaye namuita yuko anakuja na mwingine tena anakuja. Lakini yule wa nyuma akawa amemtangulia kufika huyu wa mbele. Sijui mnanielewa. Basi nikamwambia, je, sasa kwa nini umekuja wewe? Mimi nimemuita yule, usinigombanishe. Hawa siku ukiwa haupo hawatonibeba, wataona kama vile nina ubaguzi. Nikamwambia sijapenda. Lakini kumbe sikujua kusudi la Mungu ilikuwa ni nini. Basi yule boda akaja, akabeba ile mizigo. Nikamwambia shilingi ngapi, tukakubaliana, akabeba, akaenda mpaka nyumbani. Nyumbani kwangu anapajua, nilijua akifika atashusha mizigo ataondoka. Lakini alishusha mizigo alafu hakuondoka. Mimi nilikuwa natembea kwa mguu nikiwa na kijana mwingine tena. Basi sasa ile tumefika pale tukaingiza mizigo ndani. Baadaye akaniambia, dada, kuna jambo nataka nikwambie. Huyo kijana namfahamu, sio kwamba ni mara ya kwanza kumuona. Aliwahi kuwa bodaboda wa mtoto wangu, anambeba anampeleka shule. Nikamwambia, Shabani, unasemaje? Mimi nimechoka, nataka nipumzike. Akaniambia, dada, mimi kuna fulani ambaye nilikwambia tuna mahusiano naye. Amejifungua mtoto, yule mtoto eti ananiambia ni wa kwangu. Sasa mimi pindi anazidi kuongea, mimi nimemkazia macho kwenye mdomo. Nikakumbuka kale katoto kweli niliwahi kukaona ka huyo binti, kana mwezi mmoja, lakini anapoongea hii sehemu inafanana na baba kabisa. Yaani anapozidi kuongea mimi navuta ile taswira ya nani, ya baba. Akaniambia, dada, yule mtoto sio wangu. Nikamwambia, Shabani, sio wako kivipi? Mtu anakueje akwambie kwamba mtoto ni wako alafu wewe ukatae?
Ametembea na wanaume wangapi na mbona hajawaambia wale? Akaniambia dada, wewe mwenyewe unafahamu. Na kweli binti namfahamu vizuri. Binti yani sijui ni mdogo wangu hajatulia. Ustaarabu wake ni zero kabisa. Na nilishawahi kumkuta mimi mwenyewe sehemu zingine. Basi nikamwambia hapana. Hebu ngoja. Nikamwambia kweli mtoto sio wako eh? Nikamwambia lakini binti kukung'ang'ania hivyo. Akaniambia kuna mpangaji mwingine tulikuwa tumepanga naye, naye bado anasema kwamba eti yule mtoto anashinda pale kwao, ananifanana. Nikamwambia kwa nini sasa unamkataa? Mimi sitaki dada, nina mtoto mmoja kabisa. Nikamwambia haiwezekani. Nikachukua simu yangu, nikapiga kwa yule binti. Nikamwambia fulani uko nyumbani? Akaniambia ndio. Nikamwambia uko nyumbani umetulia? Ndio. Ah, mtoto yupo? Akaniambia yupo. Yule mtoto alizaliwa hajafikisha miezi ya kuzaliwa, alizaliwa akiwa na miezi 6. Haleluya. Alizaliwa akiwa na miezi 6. Ina maana alikuwa hajakamilika. Basi nikamuuliza mtoto ana miezi mingapi kwa sasa? Akaniambia dada, sasa hivi mtoto wangu ana miezi 6. Ukijumlisha na ile aliyozaliwa nayo akasema ni 8. Nikamwambia basi haina shida. Naomba namtuma mtoto wangu nyumbani kwenu, aje umpe mtoto wako, alafu aniletee nyumbani huyo mtoto, amlete nyumbani, nimemkumbuka nije nimuone. Basi bwana yule mtoto akaja. Mtoto wangu akaondoka akaenda moja kwa moja kwa yule binti, akambeba yule mtoto akamleta nyumbani kwangu. Baada ya kumwangalia yule mtoto, yani ile anafika tu sura ni ya baba huyu niliyekaa naye hapa. Nikamwambia sasa we Shabani, kitu gani unachokitaka? Hebu muangalie huyu mtoto, eti mimi sijawahi kukaona kwanza, sikataki kabisa. Nikamwambia hapana. Nikaita watu kama watatu, nikamwambia jamani, hebu niambieni, kati ya hao vijana wawili loka nao, nani mwenye mtoto huyu mnahisi anafanana naye? Kila anayekuja anamsonta ni yeye, kila anayekuja anamsonta ni yeye. Nikamwambia sasa Shabani, kwa nini unakataa damu yako? Baadaye yule kijana akabadilika akawa mpole kabisa, akaniambia dada, hivi ni kweli? Nikamwambia ni kweli mdogo wangu, huyu mtoto ni wa kwako. Nikamwambia ni wa kwako, hebu mtazame. Tukaanza kumfunua funua yule mtoto, yani kucha. Basi katoto kalikuwa kamenoga kwenye usingizi mzito sana. Nikamwamsha yule mtoto kwa nguvu, yani nampiga piga mgongoni huku ili mtoto afanyeje amke. Mtoto alivyoamka, yani mtoto ni baba mtupu. Kijana akakubali, akaniambia kitu kimoja. Akaniambia dada, mimi naenda kutafuta hela, alafu tuje twende pale tukakasalimia aka katoto. Nikamwambia tena andaa nyingi nani fungu la kutosha, tuje twende tukatafute nguo hata za kukabebea dukani, mtumbani, ili twende tukamsalimie. Haleluya. Kijana akawa amekubali kabisa, lakini nikafikiria jambo moja. Nikawaza mapito yangu nilikopita. Nikamwambia Mungu, yamkini umenikumbusha jambo. Mnamuona binti yangu hapa, aka kabinti kangu kabonge aka. Binti yangu mimi pindi nimebeba mimba ilikataliwa na baba yake. Haleluya. Ilivyokataliwa na baba yake, lakini mpaka siku najifungua mimi nilikuwa sina hata senti 5 ndani. Bali nilikuwa na pesa mama mwenye nyumba shilingi 17,000 ya rejesho. Alikuwa na mchezo fulani anacheza, na hiyo 17 ndio ilionisaidia. Kwa hiyo niliondoka. Siku ya uchungu uliniuma kwanza, nilikuwa naomba kila siku nijifungua usiku. Usiku nilistuka kwenda haja kubwa. Sasa ile naingia ndani kulala, kurudi kitandani, uchungu ukaniuma majira ya saa 9. Unaona? Basi nikanyanyuka, nilivyonyanyuka nikasikia nani radio, nilikuwa nimeacha radio inafanya kazi. Nikasikiliza maombi ya baba, nikapiga magoti, nikajiungamanisha pale kwenye maombi ya baba. Nikajiungamanisha ya baba Pastor Mwemesi hapa. Nikajiungamanisha mpaka nikajiandaa, nikafanya vyote, nikaenda hospitalini na mtoto wangu nikawa nimejifungua. Lakini pale pale nikakumbuka, hii sio sauti ya kwangu mwenyewe, haya sio mawazo yangu mwenyewe, bali Mungu alikuwa ananikumbusha, mwanangu, kilikukuta nini? Na leo mbona unataka kumwacha huyu mtoto? Basi nikamuungamanisha na baba yake. Wanawake wenzangu, nimeomba niwe wa mwisho kutoa ushuhuda. Kila mama anayejua anaumwa uchungu, aliwahi kuumwa uchungu, unayejua anategemea kuzaa kesho, kesho kutwa, naomba tuje tushikamane, tutoe sadaka ya huyu mtoto. Sadaka ina nguvu, sadaka inanena. Amina. Sadaka ina nguvu, sio mama tu, kuna vijana wage mnawapa mimba wanawake huko mnawakataa. Leo tutoe sadaka ya binti huyu. Najua binti mwenzangu, dada ambaye hujazaa, kibinti kidogo, kesho utabeba mimba na utakutana na hili. Basi hii sadaka nataka itengamanishe kila kitu ambacho kitakuja kutokea kwenye maisha ya mwanamke yeyote katika hili kanisa. Amina.